Yametengenezwa na Mungu, yatusaidie sisi wanadamu. Lakini wakati mwingine tunayatibua, yanaonekana kuwa ni adui, au tunayatengenezea hali ya kuwa adui. Tukijiangalia sisi Wanamara, kwa miaka mingi tumekuwa na eneo zuri tu na miti mizuri, mvua Tarime kule hata Serengeti tunapata misimu miwili, mazao tunapata kwa wingi. Lakini sasa tunanyemelewa na jangwa, watu tunakata miti. Tunaosafiri asubuhi asubuhi utakutana na watu wamebeba kuni, na kuni zenyewe ni vijiti vidogo vidogo. Tunayaharibu mazingira, mazingira ambayo ni nyumba mama, nyumba ya kila mmoja. Tumeumbwa, tumezaliwa, tumeikuta nyumba hiyo. Kwa nini tusiiendeleze? Sasa hivi tumekata miti ya kutosha, hata hapa tulipo tu. Kwa miaka 14 nilipofika hapa mwaka 2008, hapa ilikuwepo miti ya kutosha tu. Sasa hivi ni kiashiria cha ajabu. Ishara hii itakuwa ni ishara ya kujenga mmomonyoko wa amani na maendeleo ya kweli kwa mwanadamu. Tunapokata miti, joto linaongezeka. Tunapokata miti, hewa tunapunguza hewa nzuri, oksijeni. Tunapokata miti, tunaharibu ardhi, mmomonyoko wa udongo na kadha wa kadha. Mama yetu tunamtengenezea mazingira magumu. Ndio maana sasa utakuta hata kanisa Katoliki linakazania sana kuyatengeneza upya mazingira. Tupande miti pale ambapo tumekata, tupande miti, turudishie miti. Hapo hatutamtesa mama yetu dunia, mazingira. Tutakuwa tunamtengenezea urafiki wa kutosha. Lakini tukiendelea kukata bila kupanda, na wengine tunasema mimi nimezeeka, hata nikipanda mti huo utanisaidia nini? Hapana, ulikuta miti, hata kama idadi ya watu tulikuwa wachache, lakini tulikuta miti. Tuiendeleze miti hiyo, iendelee kulinda uhai wa mwanadamu. Na uhai unalindwa kwa wanadamu kwa njia ya kutunza mazingira, kwa sababu tusipoyatunza basi na yenyewe hayatatutunza. Hatukuwahi kusikia fisi wanakula watu, lakini siku hizi imekuwa ni kitu cha kawaida, sio jamani? Labda kama Musoma haijatokea, lakini Geita kule, Bariadi, fisi wanakimbiza watoto wa shule, wanawang'ata na wanawabeba, wanapeleka kwenye mapango, wanakula, wanashangilia. Lakini sababu ya msingi ni ipi? Mazingira. Tumekata miti mpaka hawa fisi wamekosa mahali pa kujificha. Tumekata miti mpaka wanyama wadogo wadogo ambao wangewindwa na fisi hawapo tena. Fisi atamwona mtoto mdogo wa darasa la kwanza chekechea, anaona huyu ni mnyama mdogo, anamshambulia. Unaona jinsi ambavyo inakuwa ni hatari kumharibu na kutokumheshimu mama yetu ulimwengu, mama yetu mazingira. Tunajiua wenyewe. Tunapata na magonjwa mengine ya ajabu kwa sababu wanyama hawa wanaelekea kuja kututembelea, na wenyewe wana virusi vyao. Wakija kututembelea watakunywa maji yetu, watafanya nini? Tunaambukizana, uhai unapotea. Tusali, tuombe utawala wako ufike duniani kama mbinguni. Lakini tuna wajibu wa kuitengeneza dunia. Tuna wajibu wa kuishi hapa duniani kwa mfano wa huko mbinguni. Na hivyo tutengeneze mazingira ya amani, furaha, na dunia yetu iendelee kuwa ni kioo cha mbingu tunayoitamani kila siku.